Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rais William Ruto anaonekana kucheza mchezo wa kiujanja sana, ambapo sasa Rais William Ruto huenda akaendelea kupata uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya. Mbona anasema hivi mtazamaji? Siku chache tu ama miezi kadhaa baada ya Rais William Ruto kuweza kumng'atua Rigathi Gachagua, sasa Ruto anajaribu kuweza kutumia mbinu nyingine kuhakikisha kwamba anapata kura za eneo la Mlima Kenya, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Rais William Ruto anataka kuweza kumteua yule ambaye ni Mheshimiwa Mutahi Kagwe kuweza kuchukua nafasi ya Profesa Kithure Kindiki kwenye Wizara ya Usalama. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Mutahi Kagwe, kumbuka kwamba huyu aliwahi kuhudumu kama waziri wa afya hapa nchini Kenya kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta, huenda akateuliwa kama waziri wa usalama hapa nchini Kenya, na Mutahi Kagwe anatoka maeneo ya Nyeri, na kwa hivyo hii inaashiria kwamba Ruto analenga kuhakikisha kwamba anarudisha mkono kwa wale ambao ni wakazi wa eneo la Nyeri. Sijui kwa maoni yako na kwa mtazamo wako, nafikiria kwamba endapo Ruto ataweza kumteua Mutahi Kagwe, je, jambo hili litaweza kumsaidia ama litaweza kumsaidia Rais William Ruto kuweza kumzima Riggy G kabisa? Ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameshachoka ama wamechoka na Rais William Ruto, na sasa wanangoja tu kuona iwapo wataweza kumpigia kura Rigathi Gachagua endapo atakuwa anawania kiti cha urais. Lakini Ruto anaonekana kucheza mchezo wa kiujanja, ambapo sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda akamteua Mutahi Kagwe kama waziri wa usalama wa ndani hapa nchini Kenya. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.